Madaktari 35 kutoka Saudi Arabia wamewasili nchini kwa ajili ya kutoa matibabu ya moyo bure kwa watoto wadogo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Madaktari hao wameletwa nchini na taasisi ya kidini ya The Nurain na ya hapa nchini, ambapo katibu wa taasisi hiyo Shamsi Elmi ameeleza malengo ya matibabu hayo, huku Idi Musa, mmoja wa wadau, ametoa wito kwa wazazi kupeleka watoto wao kwenda kupata matibabu hayo ya bure.
Zoezi hilo litaanza katika hospitali ya Muhimbili kitengo cha Jakaya Kikwete cha moyo kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 15, na wanakusudia kutibu watoto 80 ambao walikuwa wanatarajiwa kwenda kutibiwa nje, watatibiwa hapa katika hospitali ya Muhimbili kitengo cha moyo bure bila malipo yoyote. Tunawahimiza ndugu zetu wa Tanzania wanaotutazama, kama wana watoto ambao wana matatizo ya moyo, basi huu ni wakati mwafaka wa kuwapeleka katika kituo kile kwa ajili ya kuanza kufanyiwa checking, na kama itaonekana wana matatizo basi waweze kupata huduma hii ya bure, hususan kwa familia ambazo ni za hali ya chini.
Kwa kweli wito wangu mkubwa kwa wananchi wa Tanzania ni kuwaleta watoto ambao wana matatizo ya moyo kuja kusaidiwa, kwa sababu tumepata fursa, lazima tuitumie. Na kikubwa zaidi ambacho napenda kuwasisitiza wananchi wajitokeze kwa wingi, at least kujitolea damu kwa ajili ya kuwaokoa watoto wetu wa Kitanzania.
Hiyo madaktari hao ni kufanya upasuaji wa moyo kwa watoto kati ya 70 na 80 kwa kuwafanyia upasuaji na kuziba matundu kwenye mioyo yao. Matibabu hayo ya moyo kwa watoto wadogo yatafanyika kwa muda wa wiki moja.